Danieli alimjua Mungu, alipata.
Ndugu zangu wapendwa, wanaukoo, wanafamilia, marafiki, ndugu yetu ameshatuletea mradi. Mimi kama kiongozi wa chama anayesimamia serikali nimesapoti kwa ndugu yangu kuhakikisha maeneo haya yote pia nayapata, ni kwa sababu anatuletea maendeleo katika sehemu yetu. Tukuondoe kwenye utumishi wako, lakini hapa sisi tumeweka kama mwekezaji. Watu wetu watapata ajira, watoto wasomi mbalimbali watakuja kucheza hapa na kupata ajira. Basi tunaombeni leo mmekuja na nyinyi ndio mkawe vyanzo vya kuungisha mradi huu. Msije mkaanza kusema hapana, ni kwenye ukoo wetu kwa Mwamposa. Sasa hatutaki tuingie hasara. Hela zilizotumika hapa ni nyingi, sasa zianze kurudi kwa namna ambavyo mtu wetu ametuwekea mradi mkubwa. Nikushukuru kwa kuletea mradi, serikali yangu itapata mapato pia. Kwa hiyo nataka nikwambie na kuhakikishia, nitakuwa na wewe kukulinda, kuhakikisha unaishi kwa amani na miradi yako inasonga mbele. Kama wapo kwenye vyombo wanasikia, au ni mheshimiwa diwani Mnyota au mwenyekiti, usimamie mradi huu, asipunguziwe, bali apewe ushirikiano kuhakikisha pako salama. Na tumesema tusiwasumbue wawekezaji. Niwaambie mimi ndiye anayesimamia serikali, kwa sababu wewe unachokiwekeza hapa ni kwa ajili ya watoto wetu wajao, lakini na waleo. Vision yako ni nzuri na namna uliofikiri kuja kuwekeza nyumbani ni vizuri, na kweli umesema nyumbani kwanza na sehemu nyingine baadaye, lakini tunasema Mungu aendelee kubariki na kusimamia. Tanzania inakuombea na kila mmoja mmoja anakuombea. Leo hii kama ungetangaza kwenye uwaza la kwamba unafika hapa, nafikia hapa singekalika, kwa sababu watu wana shauku kubwa na wewe kukuona. Ukiwatazama tu wanabarikiwa. Nasema Mungu azidi kukubariki uzao wako wote na wazazi, marafiki, wakina mama, wakina baba na watoto wote. Ndaga Malili, asanteni sana.